Naam, niko na mashabiki kama nilivyokuambia kutoka katika mataifa mbalimbali, na hapa tuna mashabiki wa soka kutoka taifa jirani la Kongo. Hapa nyuma ni vibe la mashabiki wa Simba ambao wameshafika hapa kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na Kati, lakini kwa Afrika kwa ujumla na nje ya bara la Afrika. Mbele yako hapa kuna mashabiki kutoka Kongo, wametoka Kongo kuja hapa, watatuambia imekuwaje wametoka Kongo kuja hapa na wamevalia jezi ya mnyama Simba, mnyama mkali sana duniani, hakuna mnyama mwingine anaogopwa kama Simba, na wataniambia kwa nini jezi ya Simba na kwa nini wametoka Kongo. Jamani, habari kwanza, wazima kabisa, kutoka Kongo.
Habari nzuri kabisa kabisa, ndio. Ya, tunatoka Kongo, tunakuja ku support timu yetu Simba. Tuko na maplayers yetu hapa, tuko na Bakiana Ngoma na Mpanzu bako nacheza na Simba.
Yes. Yeah.
Tunakuja ku support pour Simba ibeba hii kinjanja ile.
Kombe.
Ya,
Oh, imekuwaje mmeijuaje Simba kwanza kutoka Kongo na kuja hapa, mmeijuaje Simba? Lakini vile vile mtuambie kama kule mna tawi la Simba au mnafahamu vipi Simba?
Asante. Sisi Simba tunajua tangia huko kwetu Kongo hapa Kalemie. Sasa sisi tulipenda tushuhudie, tuione live. Ndio tulitoka kwetu Kongo tunakuja hapa Zanzibar kuona mpira.
Hapa Zanzibar mmekuja lini?
Tunakuja nani, tunafanya masiku mbili. Tunatoka Dar es Salaam, tunabeba boat, tunakuja hapa, tunafanya masiku mbili.
Tunafanya siku
Ya.
Siku mbili.
mbili hapa.
Hali ya hapa kwanza mmeionaje kama wageni kuja hapa Zanzibar? Wengi walikuwa wanahofia kwamba labda ingekuwa kwa Benjamin Mkapa ingekuwa nzuri, lakini mmeamua kwamba mje mpaka huku visiwani. Hali ya hapa mmeionaje?
Hali ya hapa safi kabisa. Na hapa anatufurahisha sawa.
Okay, matumaini yenu kwenye mchezo wa leo Simba dhidi ya Berkane, tayari alishafungwa mbili ugenini. Hapa anatakiwa ashinde zaidi ya goli mbili.
Matumaini yetu ya leo hapa tunahitaji Simba afunge goli 3 au kwa 1.
Atashinda tatu. Na wewe unaiona Simba akibeba ubingwa kweli?
Ndio atafunga 3.
Simba atawina kweli leo. Leo tutapokea ile
Hebu nitajie wachezaji watatu ambao unaamini hawa Simba ndo muhimili wa kikosi.
Ine atafanya ine four for today. We wish that Simba will take this cup. We need we are this is our wish. Yeah.
Umetaja wachezaji wawili wa Kikongo, Elie Mpanzu Kibisawala pamoja na Fabrice Luamba Ngoma.
Yeah, na Ngoma. Ngoma.
Wachezaji wengine ambao mnawaamini katika kikosi cha Simba, wengine ni nani?
Yeah. Ja, bengine tunasabu majina na ndiko bengi na timu ya Simba.
Umesahau majina.
Yeah.
Wewe unawakumbuka?
Hao tu watatu.
Kibu Dennis,
Huyu simjui.
Musa Pimpin Kamara. Basi sema ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Sema ubaya ubwela. Hii tunafanyaje?
Bwela.
Tunabeba. Tunafanyaje? Bwana, kapu la magoli yuko hapa, amebeba kapu la magoli. Kwa upande wako kapu la magoli ili linabeba magoli mangapi leo?
Hili lina goli 4.
Goli 4 kwa sifuri au goli 4 kwa Goli 4 kwa cabbage.
Yeah. Goli 4 kwa sifuri. Yaani Mwarabu tumekuja kumfanyia ubaya ubwela. Yaani bora tungecheza kule Dar es Salaam, lakini huko Zanzibar
Ni machinjio.
I say mtamwonea huruma, msije mkasema tunacheza na midoli. Maneno amchao kubadilisha maneno. Wanasema wewe mmecheza na wale midoli, lakini tunasemaje? Mwarabu goli 2 atazitapika dakika za kwanza tu.
Mnawaambia nini mashabiki wa Tanzania ambao hii mechi ipo hapa nyumbani kwao, lakini nyinyi mmetoka Kongo na mmekuja hapa? Wao na washauri nini wa Tanzania ambao wako hapa hapa Zanzibar na bara kule?
But that we think today it will be a good day for Zanzibar people that we are must to win this match today.
Sawa sawa.
Yeah.
Niko na mama hapa. Asante sana, nikushukuru kutoka Kongo.
Asante.
Asante brother. Madam, una vibe sana.
Sana sana.
Kipi kinakufanya uje hapa kifua mbele unajiamini sana?
Mimi kinachonifanya niwe na vibe kutokana na timu yangu naiamini na ina uwezo wa kufanya balaa lolote hapa barani Afrika, na sio Tanzania tu, barani Afrika, kwa sababu naamini wachezaji na niko mgumu sana. Na watangazia wote wana Simba ambao bado wako nyumbani wawahi, kwa sababu kuna magoli ya kufa mtu.
Hapa Berkane anakuja akiwa amefurahi kwamba bora wamekuja amani Zanzibar. Ili nyinyi hamuogopi kwamba labda Berkane wamejipanga?
Sisi popote, yani nyumbani kama nyumbani, ugenini kama nyumbani, si hatuogopi. Hata wangetupeleka uwanja wapi sisi tulikuwa tunashinda.
Yaani popote kale tunapoenda Simba haogopi, ndio maana akaitwa Simba. Wao nafikiri Simba maana ya Simba nini?
Hapo ndo niambie wewe sasa.
Ni ukubwa wa mnyama Simba. Utauona hapa hapa. Akifanya wote wanakimbia.
Goli ngapi leo?
Yaani sisi tunataka goli 3. Ila kwa nyongeza tu kuonesha kwamba Simba ni mkubwa barani Afrika, tuwaongeza goli 4.
Kocha jana amesema kwamba Waarabu hawajaiona Simba yenyewe ambayo ina ukali wake, leo ndo wataiona hapa. Tutegemee mchezaji gani anakwenda kung'aa sana pale kwenye pichi?
Wachezaji wote wa Simba wote ni wazuri. Wote na ni wachezaji wa Simba.
Lakini nani ataongoza ubaya sasa?
Yaani ubaya ubora pale mimi nataka pale katikati Fabrice Luamba Ngoma, kwa sababu yeye ndo anapiga pasi, mshikaji anamalizia ambaye anaitwa nani? Anaitwa Mukwala. Ukimweka Mpanzu ukamweka Kibu, hao tu wananitosha. Au baadaye itakuwa nyongeza, ila hao ndio wataja.
Hebu sema ubaya ubora.
Ubaya ubora.
Bwana, mashabiki wa soka hapa nyumbani Tanzania wakiwa wamejaa vibe kweli kweli, wanasema hii tunabeba. Watanzania wote wako nyuma ya klabu ya soka ya Simba, na kama kuna mtu ana kisununu hivyo anasema madhira makubwa yatampata. Ahmed Ally jana ametangaza ubaya, lakini leo mashabiki wanasema ubaya ubwela. Bwana, hii wewe mwenyewe ni shahidi, mimi sina maneno mengi, tusubiri dakika 90 kwenye uwanja wa Amani Zanzibar.